Ni Jumamosi Mei 8, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema, ishi kwa ajili yake. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, tafsiri ya Amplified Classic. Nalo linasema, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Maisha yako yote lazima utakuwa umewahi kusikia kwamba kuja kwa Bwana kumekaribia. Lakini usifanye makosa kuhusu hilo. Kumekaribia sana sasa kuliko unavyoweza kudhani. Jukumu lako ni kujiandaa na kutazamia kurejea kwake, kuwa mmoja wa wale wenye shauku kuu wanaosubiri kuja kwake. Alisema katika kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 34 hadi 36 kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 3, neno linasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Neno linatuonyesha kwamba mambo haya yatatimia kuelekea nyakati za mwisho, na tuko katika siku hizo ambazo maandiko yanazungumzia. Na hakika tunaweza kuona unabii, ishara zote za kinabii zinadhihirika mbele ya macho yetu. Sasa katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, neno linatuonya sisi. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Uwe na uhakika kuwa maisha yako yanakwenda sawasawa na Mungu ukiishi kulingana na neno lake. Usione aibu kusimama kwa ajili ya Bwana. Alisimama kwa ajili yako na kukuokoa. Usione aibu kwa kuwa wanakuita. Biblia inasema ni bora kupata mateso kwa kutenda kilicho sahihi kuliko kujiunga na wale wanaoishi maisha ya makosa. Kama wakikutenga kwa kumwamini Yesu, haijalishi, Yesu anakupenda. Ikiwa watakuacha, yeye hatakuacha. Siku zote yu ndani yako na pamoja nawe. Kwa hiyo jitenge mwenyewe kwa ajili ya Bwana. Hicho ndicho Bwana anataka ukifanye. Kumbuka, unyakuo wenyewe hauna ishara. Kwa maneno mengine, unaweza kutokea wakati wowote. Kwa hiyo mtumikie Bwana kwa moyo wote na kwa furaha, ili kwamba atakapokuja akukute uking'ara na ukiwa moto katika roho, ukimtumikia Bwana. Maombi. Mbarikiwa Baba, ni heshima ya namna gani kuhesabiwa miongoni mwa wale watakaoepuka uharibifu unaokuja ulimwenguni. Nikiwa na kutazamia kwa shauku kuu kutokea kwako, ninazidi kung'ara na kuishi katika moto wa Roho ndani yangu, nikikutumikia kwa moyo na kwa furaha. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda pamoja nao.
Katika ufisadi ule ule usio na haki, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.